Mambo vipi mtazamaji wa Triple Media? Hii hapa ni Freestyle kutokea hapa hapa ndani ya Triple Media na leo utakuwa na mimi hapa Angel Vivi. So leo kwenye Freestyle bwana, nimekuletea story mbili tatu za wasanii ama watu maarufu kutokea East Africa, na hapa ninamzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady ambaye yeye alikuwa ni baby mama wa Diamond Platnumz, lakini vile vile ni mama wa watoto watano. Unaweza ukashuhudia mwenyewe jinsi gani mwanamama huyu amekuwa na kasi ya maendeleo, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni mjasiriamali mkubwa na chuo chake pale South Africa, anafanya shughuli zake nyingi nyinginezo. Lakini leo kikubwa ambacho tunataka tuzungumze kuhusu huyu mwanadada ni kwamba birthday yake bwana imeshapita, ilifana sana, lakini mengi sana yalitokea kwenye hii birthday yake, na kubwa ni kumhusu yeye na mwanamke wa Peter kutokea P Square. Kuna kipindi walipogombana na Diamond Platnumz, Diamond alimshutumu sana Zari kwamba aliwahi kutoka na huyu Peter, lakini hata Peter mwenyewe pia alikanusha hizo habari, lakini mwanadada Zari naye akaja out pia akasema kwamba hizo taarifa hazina ukweli wowote. At the end of the day, siku ya birthday mwanamke wa Peter akamposti, amemposti Zari kama sio kucomment, pia akaandika kwamba anampenda sana Zari, akampa hongera zake na vile vile akamwambia kwamba anafurahi kusherehekea siku moja pamoja na mtoto wake yeye. Kwa hiyo mwanadada Zari alifanya birthday ama alisherehekea siku moja ya kuzaliwa pamoja na mtoto wa Peter, na hii imedhihirisha kwamba mwanadada huyu na mke wa Peter hawakuwa na tofauti ya aina yoyote. So Diamond Platnumz bwana, mpaka hapo anaonekana jinsi gani alikuwa amefeli, kwa sababu kama tunavyojua hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kuona mume wake anatoka na mwanamke mwingine, alafu at the end of the day wakawa tena marafiki, wakawa wanapostiana ama wanawishiana hivyo. So hiyo ndio story yetu ya kwanza inayomhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Kwenye freestyle leo pia tunaye mwanadada Ebitoke ambaye alikuwa katika group fulani la comedy na sasa hivi ameamua kufanya movie series, anafanya music, lakini ambacho tunataka tukizungumzia leo kuhusiana na huyu dada Ebitoke ni kwamba ameamua kujikita tena kwenye music. Unajua inaweza ikakushangaza kidogo kwamba inawezekanaje mtu wa comedy ama mtu wa film akaja kufanya music na akaweza. So mimi nimefanikiwa kuiona video iko vizuri somehow, lakini vile vile audio ameitendea haki kiasi chake, kwa sababu yeye sio mwana music, lakini amefanya vizuri, amefanya poa sana kwenye ule wimbo alioshirikishwa na yule mwanakaka ambaye jina lake kidogo liko pending kidogo. Lakini Ebitoke amekuwa kwenye skendo kubwa sana kwa nyakati tofauti tofauti, mpaka leo hii anafikia kufanya music. Ni hatua kubwa sana, amejitahidi sana kutafuta kiki. Kuna kipindi aliwahi kulia hadharani kwamba anamtaka Ben Pol na nini, wakaingia kwenye mahusiano na hatujui kama ilikuwa ni kiki ama ni kweli. Mpaka leo hii ukweli wanaojua wao wenyewe, lakini hiyo yote ilikuwa ni kutafuta tu njia kwamba anaweza akatokaje, anaweza akafanya fanya vipi watu wakamuelewa. Na at the end of the day inaonyesha jinsi gani Watanzania tulivyomkubali mpaka sasa hivi ana followers milioni 1 Ebitoke huko Instagram. Lakini vile vile kuna wasanii wengine wengi sana wa music hawajafikisha hata viewer, hata followers 500, 500,000 I mean, lakini yeye ameshafikisha followers milioni 1 kwa sababu tu ya kutafuta kiki na comedy comedy zake. Lakini vile vile bwana Ebitoke sasa hivi inasemekana ana date na mwanakaka wa Bongo Movie Yusuf Mlela. Sasa bwana, wanazengo wamekuja juu kinoma noma. Wanazengo hawataki kabisa kusikia mahusiano ya Ebitoke na Yusuf Mlela. Lakini bado hatujui kama hii ni kiki pia ama ni nini, japokuwa ni kuna vidhibiti vingi sana vinaweza vikatuonesha kwamba hawa watu wawili wanaweza kuwa walikuwa wanadeti kweli ama wanadeti kweli mpaka sasa hivi, kwa sababu imeonyeshwa clip moja kwenye mtandao yao ya kijamii wakilishana mdomo kwa mdomo. Hii imekuwa deep sana kwa sababu hata tukiangalia movie watu hawawezi kulishana namna ile. Yani ni kwamba Yusufu alitoa chakula chake mdomoni na kukiweka kwenye mdomo wa Ebitoke, so ilikuwa ni mouth to mouth, kitu ambacho hakiwezekani kwa maisha ya kawaida. Lakini pia Ebitoke juzi ameposti makava ama posters kwa ajili ya movie yao mpya na akaandika ni mapenzi na kazi. Kwa hiyo yote mawili tutegemee, inawezekana pia akawa anatoka naye au inawezekana ikawa ni kiki kwa sababu ya hii movie yao ambayo inaitwa Mahaba Marahaba. Ni movie kali kwa kuona tu zile picha, posters na nini na ile trailer yao inaonyesha kwamba ni movie kali, na mpaka sasa hivi tayari iko kwenye program ya Swahili Flix ambayo inaendelea kufanya matangazo yake na nini. So So soon tutaiona out na tutajua na tuta find out pia kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wawili. So mashabiki wa Ebitoke, endeleeni tu kumfollow kule Instagram na naamini kila kitu kitakuwa wazi kama ilivyokuwa kwa Ben Pol. Maana Ben Pol alikaa kaa nini kiki ilivyoisha akachomwa akaenda kwa mrembo wake Kenya huko. So tusubiri tuone na kwa huyu Yusufu Mlela tujue ni kitu gani. Je, ni kiki au ni kweli labda wenyewe wamependana? Japokuwa wanazengo wamekuwa wakikataa sana ya mahusiano. Wengi kwenye comment waga wanaongea shit sana, wanasema Mlela haendani naye, Mlela mzuri, mwanaume anakuwa mzuri kumshinda mwanamke. Kwa hiyo watu wengi sana wanapiga vita ya mahusiano ya Ebitoke pamoja na Mlela. Lakini yote kwa yote Ebitoke anasema yeye pia ni mwanamke, hata kama mtamuita amekomaa na nini, lakini yeye pia ni mwanamke na anastahili kuwa na mpenzi pia mzuri kama Yusufu Mlela. Na hata Yusufu pia amekiri hilo kwamba anastahili kuwa na mwanamke kama Ebitoke. So nyewe wanazengo inabidi mtulie tu, muangalie show inakwenda kwendaje. Bwana, hii hapo ndo freestyle kumuhusu mwanadada Ebitoke. Bila kusahau nimedhaminiwa na Sell and Buy. Bana, hapa wanajishughulisha na masuala ya uuzaji na ununuzi wa vitu used. Wewe kama una kitu chako used unataka kukiuza, unaweza ukacheck nao hapa. Lakini vile vile kama una kitu chako used unataka kununua, unaweza ukacheck nao hapa, ikiwa ni TV, fridge na nini, vitu kama hizo. Unaweza ukacheck nao na mkafanya biashara, michongo ikaenda sawa kama hivyo. Na bila kusahau kwenye mitandao yao ya kijamii wanapatikana kama Sell and Buy kule Instagram, Facebook na sehemu nyingine kama hizo. Unaweza ukapata mawasiliano yao. So freestyle inaendelea kama ifuatavyo. Leo pia tuko na mwanakaka Jux. Huyu bwana all the way kutokea kwenye Bongo Flava. Hajawahi kuchange hii game, hajawahi kufanya tasnia nyingine, amekuwa yuko amestiki kwenye sehemu moja. Huyu sio kama Ben Pol. Ben Pol alishawahi kufanya movie na nini, lakini Jux amestiki kwenye sehemu moja ambayo ni music tu. So Vannesa Mdee bwana amekuwa na maumivu makubwa sana kwa mujibu wa wananzengo, ndio maana akatoa ile ngoma yake ya moyo unanikosea. Kwa hiyo wananzengo wanaona mbona huyu dada bwana kaa anataka kumzungumzia mchizi hapa, mbona kaa anamwambia kwamba Jux moyo wake unamkosea na nini. Lakini hii yote inatokana na vile tu Jux amekuwa akimposti sana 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 mpenzi wake yule wa Kichina, ambaye pia watu wamekuwa wakimwattack sana kwamba anatumia Mchina, mwanzo hakuwa hivyo na nini. Watu wamejaribu kutafuta mpaka picha zake za awali, yani jinsi gani Mtanzania alivyokuwa shila wado. So wametafuta picha zake zile za awali, wakachukua wakazicrop, wakaweka na picha zake za sasa hivi, zinaonyesha ni kiasi gani mwanadada huyu alivyobadilika. Amefanya surgery ya uso, amefanya surgery ya shape, amefanya surgery almost mwili wake mzima umekuwa uko tofauti kabisa. Huyu ndio mpenzi wa Jux wa sasa hivi, ni Mthailand, anatokea huko pande za Thailand huko. So watu wamemwattack sana na watu wanataka mahusiano ya Jux na Vanessa yaweze kurudi, hawamtaki kabisa kusikia habari za Mchina. Mchina, Mchina katokea wapi tena? Lakini hivi juzi hapa Wasafi Festival pia wakati inaandaliwa ama inavyoendelea kuhit, inaonekana kwamba Jux pia yuko kwenye list, na Jux amekuwa anaongozana sana ama yuko karibu sana na Diamond, na za chini ya carpet ambazo bado hazijathibitishwa ni kwamba Jux bwana wakati wote anaweza kufanya project na Diamond Platnumz. Diamond na yeye pia amekuwa sasa hivi ni mtu mkubwa sana kiasi kwamba imefanyika concert juzi hapa, akaitwa yeye peke yake kati ya wasanii wote waliokuwepo pale aende akamsalimie makamu wa rais. So hata Jux pia kuwa karibu na huyu mwanakaka Diamond pia inakuwa kama ukikaa ile karibu na uwaridi na wewe unanukia, so atafuata labda nyayo. Hatujui nini kinaweza kutokea, maybe anaweza akasainiwa Wasafi pia. So yote kwa yote tuweze kusubiri tu tuweze kuona kwamba ni kitu gani kitakuja ku happen baina ya hawa watu wawili. Lakini pia huko kote anakozunguka Jux yuko na huyu Mthailand wake, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa kama wanaboreka nacho hivi. Ukijaribu kutazama zile comment za Instagram, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa sana maisha yetu yametawaliwa na mitandao ya kijamii hususan Instagram. Ukijaribu kucheki zile pande utaweza kukutana na comment za wananzengo wengi sana wakiwa wanamshutumu kwamba umemwacha Vanessa mtoto natural nini, alafu unakwenda kumchukua huyo Mthailand ambaye hana lolote, hana chochote, huyo amefanya surgery sijui nini na nini. Lakini Jux hajali na amekuwa yuko naye kila hatua, kila sehemu anakokwenda. Huko kwenye hiyo festival ya Diamond pia yuko naye huyu mtoto mzuri kutokea Thailand huko, ambaye jina lake mpaka sasa hivi bado hatujalijua kwa sababu Jux hajawahi kumzungumzia ama kumuongelea chochote. So chochote kinaweza kutokea. Hiyo ndio freestyle kumhusu mwanakaka Jux.
Ndani ya Freestyle pia tunakuwa na segment ya Star of the Day, na leo tutakuwa na mwanadada Nandi. Lakini kabla tujamzungumzia Nandi bwana, mimi ninadhaminiwa na Hawa Sell and Buy. Unaweza ukacheck nao kupitia Instagram, Facebook, WhatsApp zao utazikuta huko. Hawa bwana wanajihusisha na vitu used, mauziano, kuuza, kununua. Wewe kama unauza unaweza ukacheki, kama unataka kununua iwe TV, iwe fridge, iwe nini, kitu chochote kile used, unaweza ukacheki nao hawa hapa na wakafanya poa sana kwako. So shout out sana kwenu Sell and Buy mnaoniwezesha mimi kuwa hapa kuvimba na nini hivyo yani. So mwanadada Nandi bwana ni msichana mdogo sana ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia hii hapa ya Bongo Flava. Na mwanadada Ruby na Nandi wamekuwa wakihusianishwa fulani hivi ama wakishindanishwa fulani hivi. So mwanadada Nandi bwana amekuwa bado yuko kwenye game, amekuwa bado yuko kwenye ramani kwa kipindi kirefu sana, ambapo mwanadada Ruby ameonekana kupotea, japokuwa uwezo wake wa kuimba ni mkubwa sana, unaweza kuwa sawa na Ruby ama unaweza ukamzidi Nandi.
Lia, lia, lia. Twende, twende.
What's wrong with that? Okay.
Alikuwa ameanza wanahusisha na twende action.
Okay. So mwanadada Nandi bwana amekuwa akihusishwa na mwanadada Ruby, yani wakiwekwa katika competition kwamba ni yupi ambaye anafanya vizuri, ni yupi ambaye ana sauti kali na nini. Lakini mwanadada Ruby inaonyesha kwamba amekaa, na sio kwamba amekaa kwamba hajui kuimba na nini, nao ni kwamba tu ile platform yake inazidi kushuka, platform inapungua hivyo, yani hatuelewi ni nini ambacho kinasababisha, maybe management, kwa sababu alishagombana pia na management yake ya ile iliyokuwa ikisimamiwa na Ruge, na akaenda kabisa live akazungumza na nini mambo mengi kwamba walikuwa wanataka kumkandamiza na nini, ndio maana akajengua. Lakini mwanadada Nandi amekuwa yuko respect sana na ile management yake, na ndio maana mpaka sasa hivi amekuwa amesimama vizuri sana. So unaweza nikamzungumzia vizuri sana mwanadada Nandi, amekuwa akifanya vizuri tangu yuko anaanza music pale Techno Owns the Stage, ndipo alipoanza kufahamika. Hata mimi pia nianza kumfahamu hapo, na nyimbo yake ya kwanza aliyofanya na Dully Sykes ile wanachezea sharubu za babu, ndio ilizidi kabisa kumtambulisha mwanadada huyu, japokuwa haikumpa platform na watu kumuelewa kwamba anafanya kitu gani, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu asiyeweza kumfahamu mwanadada Nandi. Kwa upande wake wa financial yuko vizuri kidogo, ana maduka yake, ana fani zake, ameshachia albamu yake na watu wamenunua. Kwa hiyo yuko vizuri kidogo kwenye financial. Lakini kitu cha kujiuliza ni kwamba mwanadada Nandi ameonekana yuko karibu na Wasafi, na kama tunavyojua Wasafi na Clouds kidogo kama kuna sintofahamu. Amekuwa yuko karibu na Wasafi, lakini vile vile yuko karibu sana ama yuko chini under management ya Clouds, na amekuwa akisupport sana kila kinachofanyika pale Clouds. Sasa je, ni kwamba hizi interaction hazimsababishi madhara yoyote? Ngoja tuone. Ni kwamba mwanadada Nandi bwana ameshawahi kufanya festival yake ya Nandi Festival, na hii ilikuwa imeenda sana sana kwa wanawake. Aliwa invite wanawake wengi sana wasanii kwenda kufanya music kwenye hii festival yake kuliko wanaume, na akaandika kwamba anapenda kuwasapoti kina dada wanaofanya music more than men. Lakini vile vile amekuwa tayari yuko kwenye under list ya Fiesta. Na Diamond ni mshikaji wake, wote tunajua ni kwamba alishawahi kuzunguka naye kwenye show zake na nini. Je, hii Wasafi Festival ataitupia kapuni au hawajamuita Wasafi? So sisi hatuwezi kujua bwana, lakini yote kwa yote tunatakiwa tu tujiulize, ama mimi kama mimi nataka nijiulize, Nandi bwana, wewe Nandi, Wasafi upo, Clouds upo, hapa unapaweka wekaje hapa? Mimi sijui bwana, tutakuja kujua huko mbele kwa mbele, kwa sababu bwana Wasafi na Clouds kama tunavyojua ni kwamba havihivi kidogo. Na Nandi amekuwa Wasafi afu amekuwa tena Clouds. Alipokwenda Wasafi mara moja hakurudi tena, na sasa hivi tayari yuko kwenye list ya kufanya show Fiesta. Hatujaona msanii hata mmoja wa Wasafi akiperform kwenye ile Nandi Festival. Je, ni nini kiki ambacho kinaendelea kufanyika? Lakini za chini ya carpet zinasema kwamba huyu Nandi bwana na Wasafi sasa hivi kidogo wako hivyo, yani sitaki kupigwa. So huyo ndo star of the day, mwanadada Nandi bwana, ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi, ambaye anauza sana pia, ambaye anakubalika sana pia, hata mimi mwenyewe pia namkubali yani. Okay, huyo ndo star of the day, na hii hapa ni Fresh Style kutokea Triple Media, na mimi hapa ni Angel Vivi. Unaweza ukanipata pale Instagram kupitia akaunti yangu ya angel_vivi, alafu unaweka namba 2 pale mbele, ama Facebook Angel Vivi, pia unaweza ukanipata pale. Till next time, ciao.